Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa VOP TV Online popote pale ambapo unatuangalia kwa muda huu, ni siku nyingine tena nikukaribishe katika matangazo yetu kupitia VOP TV Online TV. Na leo hii tupo maeneo ya Fuoni Chunga katika Madrasat Raudhatul Janna Islamia, ambapo leo hii kumefanyika musabaka ama ni mashindano ya Qur'ani tukufu kupitia madrasa hii, na tutakwenda kuzungumza na uongozi wa madrasa hii kufahamu mengi yanayohusiana na hii madrasa. Ambaye anaokaribisha katika matangazo haya, langu jina ni Musnat Haji, ni kusiwe nami kuanzia mwanzo hadi tamati ya mazungumzo haya. Asante na karibu. Na mtazamaji wa VOP TV Online TV, kama ambavyo nimekujuza awali ya kwamba tupo Madrasat Raudhatul Janna Islamia iliyopo maeneo ya Fuoni Chunga hapa Zanzibar. Kulifanyika musabaka ama ni mashindano ya Qur'ani katika madrasa hii, na sasa twende tukasikilize maoni kutoka kwa wazazi mbalimbali kuhusiana na zoezi hili ambalo limefanyika hapa. Na mtazamaji, nipo na Maalim Salim, ni mmoja kati ya walimu mashuhuri katika fani hii ya kidini, inazungumzia ndani ya Qur'an zaidi. Tutakwenda kuzungumza naye juu ya kile ambacho amekiona, atupe mawili matatu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Nimekutambulisha mwanzo, lakini watazamaji wa VOP TV Online wana hamu kubwa sana kufahamu kiundani majina yako kamili ni nani?
Naitwa Maalim Salum maarufu, lakini jina langu ni Salum Said Salum, na mimi ni mwalimu mkuu wa Madrasa Saada, lakini nimehudhuria katika mashindano haya na kwa ufupi nimeangalia na nimeona mambo mazuri sana katika madrasa hii.
Una kipi cha kuwashauri wazazi wa wanafunzi kuhusiana na masuala haya ya kidini?
La mwanzo ninachowaomba wazazi washirikiane na walimu katika kupeleka mbele gurudumu la Uislamu, hasa katika hifadhi hii niliyoiona leo. Kwa hivyo ninachowaomba wazazi wajitahidi kushirikiana na wanafunzi na walimu vile vile, kwa sababu kama tunavyojua kwamba wazazi wanakaa nao muda mkubwa zaidi kuliko wanapokaa na walimu. Walimu wanakaa nao sana masaa mawili au matatu, lakini masaa yote yaliyobakia wanakaa nao wazee ambao wazazi wa wanafunzi.
Juu ya hiki ambacho umekiona, una neno gani kwa wanafunzi ambao ndio wahusika wakubwa katika kuhifadhi kitabu hiki kitukufu cha Qur'an?
Mambo mengi ninayo, hasa kikubwa nilichoona katika wanafunzi walichokuwa wanakwama kwama sana, juhudi kwanza, waongeze juhudi. Hasa kikubwa nilichokiona katika makhariji alhurufi. Makhariji alhurufi yanapiga chenga sana wanafunzi, na hii kutokana na kwamba wao wenyewe tu hawana mudi labda wa kusoma, na hasa na watu pia wazee mie katika hili jambo makhariji alhurufi wanakwama kwama, wanachanganya changanya harufi baina al-kha wal ha mfano, au kha wal ha, wanazichanganya changanya kwa fupi.
Katika jamii yetu ya Kizanzibari tunaona kunafanyika mambo mbalimbali na watu wanahudhuria tena kwa shangwe kubwa sana, lakini kikawaida katika masala haya ya kidini watu wanakuwa mstari wa nyuma katika kuyafuatilia. Una neno gani kwa Wazanzibari na Waislamu wote kwa ujumla katika kuendeleza Qur'ani tukufu, lakini kushiriki pia katika mambo ya khairat kama haya?
Na ushauri mkubwa sana kwa wazee au kwa Waislamu kwa ujumla, jambo hili huwezi kuliona mapema faida yake. Sisi tunatizama ya karibu, hatutazami ya mbali. Katika kuhifadhi Qur'ani huoni faida yake haraka, baada ya muda mfupi huwezi kuona. Na ingawa tunaona sasa hivi labda pana mashindano makubwa yapo na watu wanapata maslahi makubwa, lakini sasa tunatizama sisi mambo ya faida ya ulimwengu tu. Na ulimwengu tunavyojua katika Uislamu tunajua kwamba ulimwenguni pahali pa kupita tu na akhera ndio kitu cha kudumu. Kwa hivyo, lakini sisi bado, ingawa Waislamu wetu tunao Waislamu wa kusema tu, lakini sio wa kufanya. Kwa hivyo tujitahidi, nadhani tutafikia pahali pazuri.
Ustadh Salum, tukushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa VOP TV Online, huyu alikuwa ni Ustadh Salim, mmoja miongoni mwa walimu wa madrasa kwa upande huu wa Fuoni Chunga.
Na sasa tukazungumze na mkuu wa madrasa hii ama ni kiongozi kwa madrasa hii ya Raudhatul Janna Islamia iliyopo maeneo ya Fuoni. Si mwingine hapa namzungumzia Sheikh Abubakar. Kuna mengi ambayo tutakwenda kuyasikiliza kutoka kwake. Kikubwa zaidi ni kufahamu juu ya historia ya madrasa hii, ni vipi ilianza hadi kufikia hapa ambapo tunaiona. Mimi ni Musna Taji, niendelee kusihi uwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Asante. Na mtazamaji, na sasa nipo na Ustadh Abubakar, tutakwenda kufahamu majina yake sahihi ama majina yake kamili anayotumia ni yepi, halafu tutazungumza mengi kutoka kwake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimekutambulisha kama Ustadh Abubakar, lakini mtazamaji wa VOP TV Online ana hamu kubwa sana ya kutaka kufahamu kiundani majina yako ni nani.
Jina langu kamili ni Abubakar Hamad Nasur Salum na ni mwanzilishi wa Raudhatul Janna Islamia ambayo ipo hapa Fuoni Chunga Mkwajuni, Zanzibar.
Ustadh Abubakar, unaweza kutuambia labda madrasa hii ilianzaje mpaka kufikia hapa tunapoiona?
Asante sana. Madrasa hii ilianza mbali sana na mwanzo wake ilikuwa ni darsa tu ambayo ilikuwa ni darsa ya usiku nayoiendesha kwa muda mrefu sana, na baadaye ikafikia hatua tukaamua kukaa na wazazi, tukaamua tujenge eneo, tukajenga banda la udongo kiufupi, na baada ya hapo nikaendelea kusomesha, mwisho tukaanzisha msikiti katika hilo hilo banda la udongo, na hatimaye Allah akatujalia kama mnavyotuangalia hapa tulipo ni katika msikiti huu ambao ni jitihada zilizofanywa na kiongozi huyu ambaye kuwa mnamuona hapa. Na sasa hivi tuna changamoto kubwa ambayo kuwa imetukabili kutokana na uwezo ambao kuwa hatuna, na jambo kubwa ambalo limetukabili sasa hivi ni eneo la madrasa ndio limetukabili kutokana kwamba chumba tunachotumia ni kidogo na ni sehemu ya msikiti, na vile vile wanafunzi ni wengi na wengine tayari wameshakuwa wakubwa, wanaume na wanawake. Kwa hiyo hili linatupa mtihani sana, na kama tunavyojua kwamba kuna udhalilishaji wa kijinsia, kwa hiyo pia hili tumelizingatia katika kuepusha hili. Sasa popote pale mnapotuangalia kupitia channel hii, muweze kuyasikiliza na kuyafanyia kazi na kututafuta ili kuja kutuhoji zaidi na kujua kiundani zaidi yale ambayo yanatukabili.
Shukran sana Ustadh Abubakar. Nataka kufahamu ama mtazamaji anataka kufahamu labda madrasa hii ilipoanzishwa ilianza na wanafunzi wangapi, labda wanawake wangapi, wanaume wangapi?
Okay, tukianza kama madrasa ilianza na wanafunzi watatu wakiwa wanawake wawili na mwanamume mmoja. Siku ya Jumapili ilianzishwa hii madrasa mwaka 1443 Hijria, sawa na mwaka 2024 mwezi wa 8 2021 miladia.
Haya, na mpaka sasa ina wanafunzi wangapi? Jumla wanawake ni wangapi na wa kiume ni wangapi?
Idadi hiyo kwa kukisia, kwa sababu mambo hayo kidogo kutokana na hali yangu siwezi nika kuwekea sawa mpaka tumpate ukti kule atakupa idadi kamili.
Haya, shukrani sana. Tunaona kwamba katika Zanzibar yetu ama ni Tanzania kwa ujumla kuna janga la udhalilishaji wa kijinsia, na hususan masuala haya kwa sasa yameshamiri kwa upande wa madrasa mbalimbali. Jambo hili kama mkuu ama ni mwanzilishi wa madrasa hii, ni jinsi gani unachukua juhudi kuhakikisha kwamba ndani ya madrasa yako halitokei na pia kulikemea kwa jamii kwa ujumla?
Asante sana. Ni kwamba hatua ambazo kuwa tunachukua ni kuwapa elimu ile ambayo kuwa tuko nayo ya udhalilishaji wa kijinsia wanafunzi, na tunawapa elimu mbalimbali na kuwashajihisha kuepukana na makundi mabaya. Na ndio maana pale mwanzo nikasema tuna upungufu na tunaumia sana kuona sasa hivi mbanano umefikia katika madrasa yetu na hatuna uwezo wa kununua eneo. Kwa hiyo tupo ndani ya madrasa na nje ya madrasa, maana yake hata kwenye jamii pia tunawafikia katika kuwafikishia elimu ya kuepukana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo hiyo ni katika jitihada za madrasa ambazo kuwa zinafanywa ndani ya madrasa Pamoja na nje ya madrasa, kwa kadri ya vile ambavyo kuwa tunaifahamu elimu ya udhalilishaji wa kijinsia.
Labda mtazamaji ambaye atakuwa anafuatilia video hii kupitia VOP TV Online akiwa na haja ya au moyo wa kuwasaidia Madrasa Raudhatul Janna, wasaidie kwa kupitia njia gani ambayo itakuwa rahisi kiupande wenu?
Asante. Njia ya kurahisi sasa hivi ni njia ya mawasiliano, ambayo hii itafanya yeye mtazamaji popote anapotuangalia, kama atakuwa ni mwenye kutaka kujitolea, anaweza akatutafuta na akatupata na tukazungumza naye na akatoa alichojaliwa kuwa nacho ndani ya hii Ramadhani na nje ya Ramadhani, kwa sababu hichi kipindi kinafanyika Ramadhani, lakini hii itaendelea kupitika hata nje ya Ramadhani. Kwa hiyo na kutoa ni muda wote, sio Ramadhani peke yake. Kutoa ni muda wote, Waislamu watoe. Na vile vile namba zangu za simu ni Halotel kwanza 06 23 80 20 85, 06 23 80 20 85. Lakini vile vile ipo ya Vodacom ni 07 53 48 98 70, 07 53 48 98 70. Lakini hii ni namba yangu ya WhatsApp. Hii ni namba yangu ya WhatsApp. Kwa hiyo mwenye kutaka kujitolea basi anaweza kupitia video hii ikawa ni sababu ya kuwa na huruma yeye, akaja akajitolea, kwa sababu huyu ambaye kuwa mnamuona hapa anayezungumza kupitia video hii ndiye aliyesimamia zoezi la hau msikiti ambao kuwa mnauona na mambo mbalimbali, na anaaminiwa katika jamii, na yeye vile vile amejiaminisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kuwa hicho ni cha kujivunia sana.
Haya, tukushukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini na historia ambayo umeitoa. Vile vile tungependa kufahamu, ama mtazamaji amkipenda kufahamu, umetuambia mnasoma katika sehemu ya msikiti huu, labda mwanzo mlikuwa mnasoma katika mazingira ya aina gani?
Asante sana. Mwanzo tulikuwa tunasoma kama nilivyosema awali, tulikuwa tunatumia uwanja tu tayari, tulikuwa tunatumia uwanja maeneo ya nyumbani, na palikuwa pana mchenza. Kwa hiyo baadaye nikaona watoto ni wengi na hapa pakinyesha mvua inakuwa shida. Kwa hiyo nikawaita wazazi wa kike nikawaambia tujenge msikiti au madrasa, kwa sababu ilikuwa eneo la kujengwa msikiti limeshatolewa, na tukakubaliana kwamba pajengwe madrasa, lakini baada ya kupata mawazo tofauti pakaamuliwa pajengwe msikiti. Kwa bahati mbaya eneo lililopatikana ni moja na ni dogo la msikiti, lakini sasa lipo eneo ambalo kuwa limeuzwa na tumeshaliekesha, linataka shilingi milioni 8 kwa ajili ya ununuzi wa madrasa, ya ujenzi wa madrasa. Na eneo wenyewe ni kiwanja kizima, yani upana 70, urefu 70, linataka shilingi milioni 8. Lakini vile vile tulipoanza kusoma tumepitia tabu nyingi sana, nyingi sana. Na mimi mwenyewe ndo nilio nikipitia tabu, kwa sababu mimi ilibidi nipite kwa wanafunzi, kwa wazazi wale, nyumba hadi nyumba, muda mwingine peke yangu, mara niingie kwenye mashimo, ili mradi ndio tabu hizo. Kwa hiyo alhamdulillah nikafanikiwa mpaka hapa mnapotuangalia, mnaona wanafunzi hawa wameshiriki. Basi ni jitihada ambazo kwa nimezifanya kabla ya hapo sijashirikiana na wenzangu. Niliposhirikiana na wenzangu, basi Allah ameleta kheri, na ndio maana leo mnatuangalia mkiwa bado mna furaha kwa hichi ambacho kuwa mumekiona. Lakini kiufupi kwamba eneo lipo tumeshaliekesha, lakini vile vile mwenyewe hakutupa muda mrefu, lakini tumuombe Allah atujalie tulipate kupitia klipu hii, na Waislamu waione kwa macho mawili na waje popote walipo nje ya Zanzibar na ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar kuja kutusaidia kwa hali yoyote ambayo kuwa wanaweza wakatufikia kwa njia yoyote ile.
Sawa. Haya, shukran sana. Na mtazamaji wa VOP TV Online, tunaendelea na mazungumzo haya kutoka Almadrasa Raudhatul Janna, lakini tukumbushane kwamba ile aya inayosema wasabiquna sabiqun, tuifanyie kazi kupitia jambo hili ambalo tunaliangalia Kupitia VOP TV Online. Na sasa tuje tukazungumze na wazazi wa wanafunzi mbalimbali ambao wamefika katika musabaka huu kujua ni kipi ambacho wanakizungumza juu ya watoto wao. Asante. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, na sasa tupo na mmoja miongoni mwa wazazi wa wanafunzi wa madrasa hii Raudhatul Janna, na tutazungumza naye mawili matatu kufahamu kutoka kwake. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa VOP TV ana hamu kubwa sana kufahamu ni nani ambaye upo katika kamera hizi za VOP TV Online kwa muda huu.
Kwa majina kamili naitwa Samira Kasim Kombo, ni mkaazi wa Fuoni Chunga Mkwajuni, Zanzibar.
Bi Samira ni mmoja kati ya wazazi bila shaka wa wanafunzi wa madrasa hii. Kuna kipi ambacho unakifahamu kuhusiana na hii madrasa?
Mimi ni mmoja wa wazazi wa wanafunzi wa madrasa hii. Ninachokifahamu kuhusiana na hii madrasa ni miongoni mwa ambao kwamba tuliifungua hii madrasa. Kipindi hicho ilikuwa ni mwalimu wa hii madrasa, ila kulingana na changamoto mbili tatu zilizojitokeza kidogo nimeachia hii nafasi, ila wenzangu wapo wanaendeleza ile gurudumu. Madrasa hii tulianzisha tulikuwa tuna wanafunzi watatu, wakiwa wanawake wawili, mwanamume mmoja. Hadi sasa hivi alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuna wanafunzi takriban 40 ama 45 mpaka sasa hivi.
Na changamoto gani ambazo zilikuwa zinawakabili ama zinaendelea kuikabili hii madrasa ukiwa kama mzazi unaoifahamu?
Kipindi hicho tulipoianzisha hii madrasa, ilikuwa mwalimu wetu mkuu alikuwa bado ni mwalimu wa skuli ya Kisiwandui pale mjini Darajani. Kwa maana hiyo ikawa tu walimu tupo, lakini tukawa ni wachache sana. Hadi sasa hivi pia tunayo changamoto ya walimu vile vile na tukabili. Tunahitaji kama wako Waislamu wajitolee inshallah kwa ajili ya Allah kuja kuliendeleza hili na kutusaidia katika madrasa yetu hii. Hatuna eneo kwa sababu eneo tulilopewa ili ni la msikiti. Kwa maana hiyo kama ni eneo la msikiti muda wote watu wanaweza wakalihitaji. Sisi hatuna madrasa, tunahitaji eneo la kiwanja, tununuliwe madrasa, tununuliwe kiwanja tupate tujengewe madrasa ili kuendeleza katika jambo hili la khairati, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake, falyatanafasu mutanafisuna, kushindana kwa mambo ya khairi ni bora zaidi kuliko kwenda kuchangia labda mipira hiyo tunaojichangia sasa hivi, kuchangia mambo ya taarabu, vigodoro na kila mengineyo. Tukishindana katika mambo ya khairi, basi tutapata baraka nyingi zaidi kwa Allah, na itakuwa tumejiwekeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuona khairi zetu tukifika inshallah.
Kuna neno gani la kwa wanafunzi wa madrasa hii hasa katika kukiendeleza kitabu kitukufu cha Qur'an?
Wanafunzi mimi na wanasihi ama na wasihi wazidi kupata hamasa kuja chuoni, na wanafunzi hawana shida, ila ni sisi wazazi. Mwanafunzi tumeambiwa tukifanya mambo matatu ndio tunaweza kufanya mambo ya khairati. Kwanza mwanafunzi awe yuko tayari mwenyewe, la pili mzazi, na watatu ni mwalimu. Lakini zaidi tumesisitiza ni nani? Mzazi, kwa sababu mwalimu anaye masaa machache tu chuoni, ila mzazi nyumbani ndo anaye muda mrefu sana wa kwamba amuhimize mwanangu, muda umefika au haya, na sikumuhimiza tu ili amwandae, kwa sababu kuna kumuhimiza na kumwandaa. Kani yupo mzuri ama yupo safi, mwalimu apate hamasa ya kumfundisha zaidi. Hali kadhalika na Qur'ani vile vile natakiwa uwe mzuri zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kashasema la yamasuhu illa almutahharuna, wacha kuisoma, usiiguse kama huko tohara. Kwa maana hiyo ni vizuri zaidi wazazi kujitahidi dhidi ya hili, tusione tu labda skuli ni bora kulikoni huko. Hichi ndio kitabu chetu tulichoshushiwa, na hichi ndio tutakacho kwenda kutuombea ndani ya kabri, mbele na milele.
Na mtazamaji, tayari nipo na mzazi mwingine wa miongoni mwa wanafunzi katika madrasa hii ya Raudhatul Janna, tutakwenda kuzungumza naye. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu Maimuna Haji Hamisi.
Haya, tunaona kuna lawama nyingi ambazo zinatolewa kwa upande wa walimu wa madrasa, na lawama zenyewe ni kuhusiana na masuala ya ada. Ni kwa nini unaweza kutuambia wazazi juu ya swala hili la ada kuna kuwa na hali ya ugumu tofauti na upande wa pili ambao ni maskulini?
Swala la ada katika madrasa ni swala zito, swala ambalo wazazi walio wengi wanalidharau, kwa sababu katika maisha ya usomaji wa mwanafunzi mwalimu ndo kizingiti kikubwa ambaye yeye anakuwa anapambana zaidi na mwanafunzi. Sasa ile ada ni sehemu tu ya kumsaidia mwalimu na sio malipo kwa mwalimu. Kwa hiyo jitihada zaidi zinahitajika kwa wazazi juu ya malipo au hizo ada kwa ajili yao walimu wetu. Na hali ya hewa inapokwenda, asilimia kubwa ya wazazi hii ada wanakuwa wanatoa, lakini utoaji wao ni mdogo mdogo, hawajichajihiki yani kutoa kwa muda ule uliotakiwa. Mara nyingi wanachelewesha na wengine ndo kabisa hawaleti. Sasa tujitahidini kama wazazi kuleta ada kwa walimu wetu ili iwe ni sehemu ya kuwasaidia, sababu sisi hatuna cha kuwalipa wazazi wetu hawa isipokuwa ni kuwasaidia tu kama sehemu ya maisha basi.
Tukushukuru sana.
Asante.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa VOP TV Online wana hamu kubwa sana kufahamu ni nani ambaye kwa sasa yupo katika kamera hizi za VOP TV Online.
Jina langu ni Bikombo Juma Mkasha. Mimi ni mlezi tu hapa wanafunzi wa Almadrasa Raudhatul Jannat iliyopo Fuoni Mkwajuni, Zanzibar.
Kuna lawama nyingi sana ama malalamiko hususan kwa upande huu wa madrasa kwa wazazi kwamba wanafunzi wanapokuja madrasa hawapewi umuhimu katika masala ya usafi na masala ya ada. Jambo hili unalizungumziaje kama mzazi?
Hilo jambo lipo, ni kweli. Usafi tunaochukulia kwa mashule ni tofauti na usafi tunaochukulia kwenye madrasa. Ukiangalia wanafunzi wa shule, mtoto hawezi kuondoka mpaka afuliwe, apigiwe pasi, akogeshwe na mzazi anamwangalia vizuri atatokaje mwanawe kufikia skuli. Lakini kwa madrasa mtoto pengine anaamka hapigi mswaki, hakogi wala hafanyi kitu chochote. Kinachofanyika hapo ni kuambiwa chukua shungi lako nenda madrasa. Mtoto anakuja chuoni hajakoga, ananuka, mchafu. Lakini pia wazazi hawatilii umuhimu kuhusiana na usafi wa madrasa. Na unapomrudi mwanafunzi labda ukamrejesha, labda kakoge au kafanye hivi, hilo linakuwa ni jambo zito. Wazazi wanakuwa wanakuja juu kabisa, kama kwa nini umemdharau mwanangu, kwa nini? Lakini ukiangalia maisha ya shule yanakuwa ni tofauti na ya chuoni. Tumebeza sana mambo ya chuoni, tunanyanyua sana shule. Shule uko tayari we na mwanao na pesa ndani ya mfuko, utamtilia hata chakula, kila kitu, kwa sababu unajua mwanangu anaenda kutafuta elimu. Lakini elimu ya akhira tunakuwa tunaibeza sana, hatuizingatii, tunaona kama ni kitu kilichokuwa hakina msingi. Na hata walimu wale wa madrasa huwa hatuwapi kipaumbele kiasi fulani. Mara nyingi mzazi anaposikia mwanawe karejeshwa kwa kitu au karudiwa kwa kitu, tunakuwa tunakuja juu, tunakuwa wakali kuwashambulia walimu wa madrasa. Lakini shule mtu hafanyi hivyo. Hilo ni jambo lilikuwa kwa linasikitisha, kusema kweli ni jambo la kusikitisha, kwa sababu hatujalipa umuhimu jambo la madrasa, kumjua Mwenyezi Mungu na kujua dini yetu ambayo itatufaa hapa duniani na kesho akhera. Mi ushauri wangu kwa wenzangu, wanajamii wenzangu, kwanza tusibeze masomo ya dini ambayo dini yetu ni ya Kiislamu. Sote tumezaliwa tukiwa Waislamu na iko siku tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kuishughulikia hii dini ili kuwasomesha watoto wetu wamjue Mwenyezi Mungu na wakijue kitabu chetu cha Qur'ani, kwa sababu hakikubakisha lolote, ili kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukawe masuuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapoulizwa tujue nini tutajibu.
Na mtazamaji wa VOP TV Online, kwa sasa tupo na mwalimu msaidizi wa madrasa hii Raudhatul Janna Islamia iliyopo maeneo ya Fuoni. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Watazamaji wana hamu ya kufahamu ni nani ambaye kwa sasa yupo katika kamera hizi za VOP TV Online.
Mbele yenu ni mwalimu msaidizi wa Madrasa Raudhatul Janna Islamia, kwa majina Ramla Haji Hamisi.
Ni kipi ambacho kinawakabili kama changamoto katika madrasa hii ukiwa miongoni mwa walimu?
Changamoto katika madrasa yetu ni nyingi sana, ni nyingi sana, kwa sababu changamoto kubwa ambayo mpaka sasa inatusokota ndo inotuia ngumu kwa kila kitu na ndo inosababisha hayo mengine yote yakatokea, ni changamoto ya sehemu.
Ya kusomea wanafunzi. Sasa hivi wanafunzi tunawasomesha katika sehemu ya kuswali wanawake ndani ya Masjidi Sunna ambayo ndio ipo hapa katika madrasa yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba eneo kwanza, tupate mdhamini kwa ajili ya kutunulia eneo. Eneo lipo, limekaguliwa, lina hati zote, lakini bado hatujapata yule mdhamini ambaye anaweza kutudhamini kwa ajili ya kututolea pesa, lile eneo likabaki kwa wenye umiliki wa madrasa. Halafu tukapata na mtu ambaye atatusaidia ujenzi wa hilo eneo kwa madrasa yetu. Hapo itakuwa tukishakupata lile eneo, basi mwenye tofali, mwenye jiwe tayari itakuwa lipo kwenye umiliki wa madrasa. Mzazi, mtu mzima, mdogo, yoyote mwenye uwezo basi atatia nguvu katika hili. Lakini jambo muhimu haswa saizi ni lile eneo hatuna. Na hapo tunaposomea ni padogo, wanafunzi ni wengi kuliko eneo, halafu ni ndani ya msikiti na watoto wetu wengine ni wadogo. Kwa hiyo tunaomba Waislamu kike kiume, popote walipo kwenye ulimwengu huu, atakayeguswa na hii hali basi atutafute, atusaidie. Hiyo ndo changamoto kubwa. Na changamoto ndogo ndogo ni kama utoro wa wanafunzi kutolewa kwenye chuo bila kuletwa taarifa yoyote, wanafunzi wanahamishwa na kupelekwa vyuo vingine, nini changamoto ya uchelewaji wa wanafunzi. Lakini yote kwa yote changamoto ya kutokuwepo na mashirikiano baina ya wazazi na walimu wa madrasa bado wapo nyuma. Hata tukiwaita vikao inakuwa ni ngumu, tunazungumza na wale wale ambao kila siku tunaonana. Wanafunzi 42, wazazi wanakuja 7, 8, kweli hali inakuwa hairidhishi. Kwa hiyo hata kile ambacho tunataka tuwafikishie inakuwa hakienei vile tunavyotaka. Hizo ndo changamoto zetu.
Ni mwalimu lakini ni mwanamke na imani ni mama wa nyumbani. Ni namna gani unakabiliana na majukumu haya ya nyumbani lakini majukumu ya chuoni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa?
Kwa uwezo wa Mungu naweza kuyahendo yote mawili, kwa sababu kwanza kila kitu kinataka nia na ujasiri. Na nia nayo na ujasiri, alhamdulillah, Mungu kila siku anaendelea kunibariki.
Una wito gani kwa wanawake wengine ambao wanakuangalia kwa muda huu katika kuendeleza masuala haya?
Wito wangu kwa wanawake ambao wananiangalia muda huu na atakayeangalia baadaye na yoyote atakayesikia, atakayeona, basi nawaomba wanawake tujitoe, kwa sababu tunaweza sana. Tujitoe hasa katika mambo haya ya khairati. Kuna madrasa, nenda saidia kusomesha. Si lazima uwe mwalimu mkuu msaidizi kama mie, hapana. Una sura, unaijua, una aya, una hadithi, chochote, kwa sababu tumeambiwa tufikishe hata kama ni kwa aya moja, basi tujitahidi, hasa sisi wanawake. Zile zote ni swadaka. Kama utamsaidia mwanafunzi kumsomesha hata kama ile herufi moja, tayari ushatoa swadaka. Na swadaka mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa, japo halionekani faida zake kwa mtazamo wetu tu wa kawaida, lakini ni jambo kubwa. Vipi ukikaa madrasa kuanzia saa 2 asubuhi mfano mpaka saa 5, una vitu vingapi? Na pia itatuepusha na kupata ile madhambi ya makusudi. Wajitahidi sana wanawake, kwa sababu sisi wanawake tulionekana wengi motoni, ili kujiepusha na ile hali insha Allah.
Haya, shukrani.
Asante.
Na mtazamaji, hilo lilikuwa ni jopo la wazazi wa wanafunzi mbalimbali lakini sambamba na walimu. Na sasa tuelekee kwa upande wa wanafunzi wenyewe, tufahamu ni kipi ambacho watakizungumza kuhusiana na madrasa hii. Habari?
Nzuri, sijui na wewe.
Mimi nashukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Nawal Abdalla Idi kutoka Fuoni Chunga Mkwajuni,
Haya, asante. Una miaka mingapi?
na miaka 15
Mpaka hapo ulipofikia umehifadhi juzu ngapi?
ndo naanza kwa sasa kuhifadhisha.
Masha Allah. Una malengo gani katika hii madrasa?
Na malengo ya kusomeshwa ili na mimi nije niwasomeshe wenzangu kama mimi nilivyosomeshwa na walimu wangu.
Haya, asante sana. Ni changamoto nyingi ambazo zimetajwa kupitia madrasa hii ambazo zinawakabili. Kiupande wako unazungumza kitu gani labda kupitia hizi changamoto?
Changamoto yetu sie inatukumba sana, hatuna eneo. Yaani kwa sasa tunasoma kwenye msikiti. Tunaomba mtu ajitolee atupe eneo ili tuje tuweze kujenga chuo chetu, tuweze kuendeleza ili jambo letu la kheri.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Watazamaji wa VOP TV wanataka kufahamu ni nani ambaye kwa sasa upo katika kamera za VOP TV Online.
Ahmad Muhammad Nasr,
Ahmad Mohamed Nasr, una miaka mingapi?
12.
Miaka 12. Umehifadhi juzuu ngapi mpaka sasa hivi?
Sijahifadhi nusu.
Umehifadhi nusu. Haya, hongera, ni hatua kubwa ambayo umefikia. Unatarajia kitu gani kupitia katika hii madrasa unayosoma?
Natarajia tupate kiwanja cha kukaa watoto, wanafunzi na sisi pia walimu wote.
Una kipi ambacho unajivunia mpaka sasa kuendelea kuwepo katika madrasa hii?
Najivunia kwa sababu chuo ni kizuri, kinasomesha vizuri, kinafundisha vizuri na kinatunza vizuri.
Una wito gani kwa watoto wenzio ambao wanakuangalia kwa muda huu juu ya kuendeleza kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani?
Na wito mzuri.
Unaambia nini watoto wenzio katika kuhifadhi Qur'ani?
Naambia na nyinyi muhifadhi Qur'ani kuanzia kitabu cha Allah.
Asante. Na mtazamaji wa VOP TV Online TV, ni hayo ambayo tumekufikishia katika matangazo yetu leo hii kupitia VOP TV Online TV. Ilikuwa ni Madrasa Raudhatul Janna Islamia iliyoko maeneo ya Fuoni Chunga, Zanzibar. Kuna mengi ambayo umeyapata kutoka kwao, lakini tuendelee kufikishiana kama ambavyo tuliambiwa katika Qur'an, ile aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an isemayo wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu tusifarikiane. Hapa tuendelee kuifanyia kazi katika kuisaidia Madrasa Raudhatul Janna Islamia iweze kufika mbali katika kuhifadhisha kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ambaye alikuwa na kufikishia matangazo haya kwa leo hii, langu jina ni Musnat Haji, ni kushukuru sana na kwa heri. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ni kusihi uendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kupata mengi ambayo tunakufikishia kupitia VOP TV Online. Asante.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online